Mtazamaji wa Khamsa TV, tunafahamu Young Africans wametangaza rasmi kuachana na golikipa Erick Johora katika klabu yao. Hii ni baada ya kuwa na msimu mbaya sana msimu uliopita, akiwa ni golikipa ambaye ameonekana si msaada kwenye safu ya ulinzi ama safu ya mlinda mlango ya klabu ya Yanga, na hivyo Yanga wameamua kumpa mkono kwa heri, wametoa thank you kwake. Sasa hili linanifanya nimtafute golikipa mkongwe wa klabu ya Yanga ambaye pia alikuwa kocha wa magolikipa wa klabu hiyo, Juma PONDAMALI Mensah maarufu kwa jina la JPM. JPM kwenye line, tuambie kwanza unalipokeaje hili la golikipa Erick Johora kuachwa katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam?
Tangu hata alipokuja mimi nilikuwa namuona kabisa kwamba alikuwa hafiti pale, kwa sababu hebu pale kamkuta kuna kipa anaitwa Msheri, alafu Msheri kabla ya pengine hajamaliza utaratibu wake wa kucheza, ona akaletewa tena Mnata. Kwa hivyo tunakuta hawa makipa wawili kwanza peke yake walikuwa washamzidi kwa kucheza. Hata Diarra wala usimhesabu. Hawa wawili tu walikuwa hamna hata mmoja alikuwa anaweza kushindana naye. Kwa hivyo yeye kwa kuacha kwake sasa sikuwa na ajabu, kwa sababu mechi aliyocheza yeye hamna hata mechi moja kafanya vizuri, zote kafungwa. Kwa hivyo alikuwa anastahili kuachwa.
Wewe ni mkongwe, umekuwa kipa katika klabu ya Young Africans, lakini umewahi kuwa kocha wa makipa kwenye klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Unafikiri Johora ana makosa gani?
Makosa kwanza, aongee na defense bora, alafu kapooza. Unajua ukiwa unataka sharp sharp, sasa yeye kapooza, ongea na defense, alafu katika hesabu zake alikuwa vizuri, kwa sababu mimi kumwangalia yule tangu mechi za Mapinduzi Zanzibar, kuona kwamba kuna mechi moja alidaka kipa Msheri, alafu baada ya kuona nataka kutokea si matuta wakaja wakamuita yeye. Sasa mipira baada ya kudaka yeye akawa anapishana nayo tu kama vile anaikwepa. Sasa ukiondoa hiyo akaja kucheza tena, kuna mechi nyingine ilikuwa mechi hapa Dar es Salaam, unakaa anachekesha. Ikaenda kuangalia mechi ya mwisho hiyo ilicheza pale Mbeya, watu wanapiga mita 60 kumshuti huku ndani. Sasa wewe bodi yake ukiona yani ikaenda juu, ana shape nzuri, lakini timing iko very poor. Kwa hivyo yule bado anataka ajitaji ajifue sana, alafu ndio aweze kucheza mechi za utakiwa. Na mimi nadhani basi kile kilichokuwa kimemshtua baba alikuwa hajazoea kucheza matimu makubwa kama Yanga. Unaona, kwa sababu Yanga na Simba ina umati mkubwa. Unaona? Sasa umati mkubwa ule unakuwa kama kipa hujazoea, basi unaweza kwa kila unapokaa, unaona baada ya kudaka unatetemeka. Sababu Messi aona hata kipa afanye mbwembwe, unaona achangamki, apangi defense, shuti anapiga mbali nje ya mita 30 huku ndani. Haiwezekani kipa kwa mbele. Hizi ni local match unaita. Sasa local international match watachezaji. Kwa hivyo yule ndio mmoja ni sahihi. Kwa sababu kwa makipa wawili Mnata na Msheri, yeye asingecheza pale mpaka anazeeka pale. Ni sahihi kabisa kumwacha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Abu Twalibu Msheri ni bora zaidi ya Johora?
Fuatilia rekodi za makipa. Kwa sababu unajua ukitaka kujua kama makipa ana rekodi tangu ameingia katika klabu ya Yanga, hebu fuatilia kwamba alifungwa mechi gani na amefanya nini katika mechi alizocheza zote. Mbona mpaka hata mtimu wenyewe kwa timu yake zamani alikutana nayo akaikatalia vile vile, akawakatalia kosi, akawakatalia timu. Kwa hivyo unafuata rekodi, sio kama tunasema kwa kutaka kumchukia mtu, unafuata rekodi, huyu alifanya nini. Mnata sifa yake nyingine, alikwenda Kongo kule akapewa mechi ya kwanza, mechi kubwa kama nini, na Yanga ikarudi na ushindi na akafuta ngoma kama tatu za wazi. Sasa watu wote wameona. Unajua kitu kama kile cha mpira hakijifichi, ni mchezo wa hadharani. Ukifanya madudu watu wanakuona watu wote. Sasa usikie kwamba mara ya kwanza wataita bad luck, second game watasema okay bad luck, lakini itakuja third match kwa sababu bwana huyu bwana mmoja akajifunza kwingine. Sasa kwa hivyo iwe Johora kwa bodi anatisha, lakini timing yake na kuto kuongea na kutokuwa shapo kuchangamka kwenye goli, basi haiwezi kumsaidia katika kucheza mechi makubwa makubwa.
Kwa hiyo unavyosema kwamba hata mbwembwe hana, kwani mbwembwe zinasaidia nini kwa golikipa?
Mbwembwe unamkatisha adui, unamkatisha tamaa adui. Sababu mimi nilikuwa goalkeeper na mbwembwe, nilikuwa sio peke yangu. Kulikuwa kuna kipa anaitwa Mahmoud Abbas wa Kenya na kuna kipa anaitwa uona alikuwa goalkeeper wa Sudan. Uona walikuwa nao na mbwembwe, hakuna kipa wa Uganda. Kulikuwa kuna mashindano ya makipa kwa mbwembwe Afrika Mashariki. Sasa watu wajagundua mbwembwe sio kuchukua mpira kwa shoulder yako ukate viuno, hapana. Shuti anapigwa mtu unampa tena adui, adui akipiga unatoa nje, unapiga shuti na akapata mkono mmoja. Hivyo vitu watu hawajawahi kuviona.
TV ilikuwa hakuna, lakini watu wanafanya maajabu kama hayo. Kipa lazima uwe na confidence. Hata kipa unakuwa pale unaanza kushake wewe mwenyewe, bodi yako ile unatetemeka. Ufikiri pesa unategemea tufanye nini? Historia ya mpira ilivyo inasema kwa sababu kipa ndio roho ya timu. Kwa sababu tukisema roho, unaona bodi zima hii. Kwa hiyo ukiwa kipa mkali, watu wanaingia kwenye sita wanafuta, sita wanafuta, maadui wanakata tamaa. Hata wakipiga mita 60 ndani, mita 60 ndani, timu sinakuwa najua kwamba hapa tumekwisha tena. Kwa hivyo lazima kipa uwe stable, sio mpaka kwenye goli.
Sasa makipa wote wakiwa na mbwembwe kama zako za kudaka mpira afu unamrudishia tena mchezaji, unadaka tena unamrudishia, uone kama itakuwa ni hatari zaidi? Makipa watakuwa wanaruhusu magoli ya kizembe.
Wewe ngoja, hakuna hatari yote hayo mawazo yenu. Unamwona anavyochajia Diarra anachukua mpira kwa wakati anachukua kwa miguu, anakuja juu anataka kumpiga kanzu. Au mjaona katika ligi tunachezwa?
Sasa hizo ni hatari, unaweza ukafungisha lawama zikawa zako.
Hakuna hatari. Golikipa kana confidence ndio basi ni uhakika wa 100% kuliko kipa kutokujiamini. Kipa unajua hujiamini, unaweza kwenda kwenye goli ukaenda kuingia katika nini kundi la watu, afu ule mpira hujaupata. Sasa watu wanakuona kama mwenda azimu, upokee huku hujapata huku hujaupata. Sasa kipa unatulia. Ukitoka unajua ya kwangu ya kwangu. Hii stoki. Sasa kipa lazima uwe na hesabu bwana.
Yanga wamebaki na makipa watatu, Djigui Diarra, Metacha Mnata na Butwalibu Msheri. Waongeze kipa mwingine?
Kwa wale peke yao kwanza, wale pale watu peke yao wanatisha.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuongeza.
Wale wakitaka wenyewe kuongeza labda kipa wa kigeni kwa sababu labda wanataka kwenda mashindano ya kimataifa, lakini wale waliokuwepo pale wanatisha kwa sababu kila mmoja anamtishia amani mwenzie. Sababu kipa ndio unataka namna ile. Kocha hajui kipa gani aanze.
Shukrani sana Juma PONDAMALI Mensah.
Asante bwana, nashukuru kwa hilo, asante sana.
Haya, ni Juma PONDAMALI Mensah huyo. Huyo ni JPM Juma PONDAMALI Mensah, golikipa mkongwe wa klabu ya Yanga, lakini pia aliyekuwa kocha wa magolikipa wa klabu hiyo, akimzungumzia Erick Johora na kusema hana hata mbwembwe, ni golikipa ambaye ni wa kawaida sana. Kwa hivyo ni bora angetafuta timu nyingine ambayo sio kubwa kama Simba na Yanga, ambapo timu hizi zimeonekana kuwa na pressure sana, hasa kwa upande wake katika klabu ya Yanga ameshindwa kuonyesha uwezo mkubwa mbele ya magolikipa wengine kama Djigui Diarra, Metacha Mnata na Abutwalibu Msheri. Mimi ni Khalid Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.